Naam, wazazi ambao watoto wao wanajiunga na kidato cha kwanza mwaka huu wamelalamikia gharama kubwa ya maisha ambayo imewafanya kugharamika zaidi ili kukidhi mahitaji ya watoto wao. Baadhi ya wazazi waliozungumza na waandishi wa habari katika shule ya Fanaka iliyoko kaunti ya Narok wamesema vitu vingi katika maduka ya vitabu, maduka ya sare na maduka ya jumla vimeongezeka bei ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Kelvin Ongera, mwalimu katika shule ya sekondari ya Fanaka, anasema kuwa wazazi wengi wamekuwa wakilalamikia kupanda kwa bei za vitabu na usafiri tofauti na miaka ya nyuma. Hata hivyo, alisema wanafunzi wengi wamejiunga na shule hiyo ikilinganishwa na miaka ya nyuma ambapo ni wanafunzi wachache walikuwa wakijiunga na shule hiyo.
Nikiangalia jinsi usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza inavyoendelea, ndasema kwamba mwaka huu imeonekana kuwa tofauti sana, kwa sababu kwanza naona ni kama gharama ya maisha imepanda juu. Nikiangalia upande wa vitabu ni bei ghali mno, na labda requirements ambazo form 1 wanaingia nazo pia naweza sema ni bei ghali. Alafu ukiangalia na pia nauli kwa sababu ya bei ya mafuta unapata kwamba imeenda juu sana, na kidogo naona wazazi wamefinyika mwaka huu. So labda kwa maoni yangu ni kwamba kama kungekuwa na kitu wangefanya adjustment, alafu tuone labda ikue ni kitu wazazi wanaweza mudu hivi.
Tumekuwa wazazi wengi sana na watoto pia, so hata kuchukua watoto inachukua muda kwa sababu hata sahii bado wanaendelea kupanga laini, so gharama saa hii iko juu juu unakuta vitu zingine last time ilikuwa pesa ya chini, unakuta iko juu. Pia kufika mpaka shule ni gharama kubwa sana kufika shule, juu kama ulikuwa unalipa taksi 200 unakuta unalipa 400. So kila kitu imekuwa tofauti sasa kabisa.